Kubwa ya kimichezo tutakwenda kutazama michezo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, huku Young Africans wao wakielekea kule Ethiopia kukipiga dhidi ya CBE, lakini pia Simba Sports Club wanaelekea Libya kukipiga dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenye mchezo wa shirikisho. Wachezaji pamoja na benchi la ufundi wa timu zote mbili, Simba na Yanga, wamepanga kuhakikisha wanapata ushindi wakiwa ugenini ili wanaporejea hapa nyumbani Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kumaliza kazi na kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi. Lakini Kagera Sugar, Said bin Said pamoja na Pancras wamepatwa na nini? Mchezo wa tatu wanapoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na jana wakichezea kichapo pia kwenye mchezo wao wa tatu wa ligi kuu.
Yes.
Lakini hii leo pia kuna michezo ambayo itakwenda kupigwa. Singida Big Stars atakuwa dimbani dhidi ya KMC majira ya saa 10 jioni, lakini Dodoma Jiji pia watakuwa nyumbani dhidi ya Namungo majira ya saa 1 kamili za usiku. Lakini EPL, Said bin Said, inaendelea, chama lako Manchester United, Manchester City, Liverpool pamoja na Chelsea wote wakishuka dimbani Jumamosi hii kule England kwenye ligi kuu ya EPL. Nani atakwenda kuibuka na ushindi baada ya mapumziko ya muda mfupi? Ni Saidi, nikitaja Man U kama elewi.
Yes.
Na Ronaldo katoa kauli kuhusiana na Manchester United, kwa hiyo tutapita nayo hapa.
Jana kaachia kitu wenyewe wanasema.
Haya bwana mtazamaji, tutakuwa sote kuanzia sasa kwenye draw ya kwanza, draw ya pili, draw ya tatu pamoja na draw ya nne, ambapo kwenye draw ya nne ndio inakuwa draw ya mwisho kabisa ndani ya kabati la michezo. Na kwa sasa tunaanza na draw ya kwanza. Una nafasi pia ya kuendelea kuchangia nasi kupitia haya ambayo tunayazungumza kwenye kabati la michezo kupitia nambari ya simu ambayo iko hapo chini ya runinga yako. Toa maoni yako, na mimi tukirudi hapa kwenye draw ya pili nitaanza kwa kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao utakuwa umenitumia hapa studio. Said bin Saidi, Watanzania wanafurahishwa ama wamefurahishwa na ushindi wa Taifa Stars na wamewapa hongera wachezaji, na ukimsikia Mudathir Yahya alizungumza baada ya mchezo, anasema japokuwa Watanzania walikuwa wanawabeza, lakini wao wamepambana kuhakikisha wamepata matokeo mazuri ya ushindi dhidi ya Guinea wakiwa ugenini mabao 2-1, bao la Faisal Salum Fei Toto, bao kali kweli kweli, lakini
Yes.
Mambo yake hayo.
pia yes.
Lile bao la Victown tunalikumbuka kipindi hicho, Faisal bado yuko Yanga ndio akawa anafunga yale mabao.
Yale mabao Na kuna nafasi moja ambayo Faisal kama angeamua kufanya ule ufei wake ule, inawezekana mabao yangekuwa 3-1 muda huu.
Lakini alikuwa anafunga akampa barua baada ya kupiga shoot.
Yes, ilikuwa yeye ndo na nafasi nzuri kwa sababu walinzi walikuwa bado hawajajaa pale pale golini.
Yes.
Kwa hiyo lakini alikuja kurekebisha makosa yake akafunga bao moja zuri sana, lakini Mudathir Yahya pia dakika za jioni kabisa akampigia simu mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kumwambia bwana, nimefunga goli la ushindi kweli kweli ambalo liliwanyanyua benchi la ufundi pamoja na Watanzania kwa ujumla kuweza kufurahia. Sasa Pancras pamoja na Saidi hapa tuzungumze kwa uchache sana. Watanzania ni kama walikuwa wamekata tamaa hivi na Taifa Stars, lakini baada ya ushindi wote wamekuwa ni watu wenye furaha na kuwapongeza zaidi. Hii inamaanisha nini? Kwamba inawezekana wachezaji wameona namna gani Watanzania wanakuwa na malalamiko makubwa dhidi yao, kuona kama hawapambani, wakaamua kujitoa ili kuweza kupata ushindi kabla ya mchezo kumalizika na kurejea tena pale ambapo ratiba itapangwa.
Nafikiri Mwanaidi ni mchezo wa kwanza ambao walicheza dhidi ya Ethiopia. Nafikiri ndo mchezo ambao Watanzania wengi walikatia tamaa Taifa Stars kutokana na kile ambacho walikiona. Ethiopia tuliwamudu kiasi chake, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata goli tena, hususan katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Hatujazoea mazingira hayo. Mazingira ya Benjamin Mkapa lazima pale asitoke mtu tukiwa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya tukapata sura na mchezo uliokuja tukaona kama mzani wa Guinea na Tanzania ni kama ni mkubwa. Kwa kama tumeweza kudondosha pointi hapa mbili, je, Guinea tunaweza kupata hizo pointi?
Ni mkubwa, yes.
Mwisho wa siku wachezaji waliona wapi walikosea, lakini pia kocha alibadilisha kikosi chake. Na Mwanaidi, kitu kizuri ambacho nimekiona Mwanaidi, siku tulitaja kikosi hapa, nafikiri nilikosea mchezaji mmoja tu kwenye kikosi changu ambacho nilikitaja, Cyprian Kachwele kuanza kule juu. Na ni kweli, lakini ukiangalia kiasi chake katikati, Mudathiri pamoja na Novatus Dismas walitulia pale katikati, na uliona Tanzania walicheza mpira mzuri sana.
Na Novatus Dismas, yes.
Kwa hiyo na imani yale maneno ya Tanzania ambayo waliyaongea kuhusiana na Taifa Stars, wachezaji waliyapokea, waliona ni kama kitu ambacho wanapaswa kulipa deni ambalo walikuwa nalo Watanzania walikuwa na wadai hususan katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo lile deni wamelichukua, wameenda kulilipa katika uwanja wa ugenini kule Ivory Coast dhidi ya Guinea. Kwa hiyo unaona kabisa baada ya kulipa wachezaji wamefurahi, lakini pia Watanzania vile vile tumefurahi kuona timu yetu ya taifa kuchukua pointi ugenini. Na tukumbuke ile kundi bwana ni gumu Mwanaidi. Kuna Kongo, DRC, kina Fiston Kalala Mayele, yes.
Kongo sasa hivi ana pointi 6, lakini yes, Tanzania tuna pointi
Ana pointi 4, ndio
Yes.
4.
Kwa hiyo
Guinea ana 0, Ethiopia
anashika nafasi ya pili. Ana 1.
na Guinea anakuja, uzuri wake Guinea anakuja nyumbani.
ana 1.
Kwa hiyo hata tukienda Ethiopia kule tukipata sare hawa wa Kongo tunaweza tukafa nao hawa.
Kwa Mkapa. Alafu hivi Ethiopia anatumia michezo yote Benjamin Mkapa au tu ule wa Kongo?
Oh, yawezekana akatumia michezo yote au akaomba uwanja mwingine, yes.
Ene nafikiri atakatumia labda uwanja mwingine sasa, labda atumie.
Kwa hiyo tusubiri na kuona, kwa sababu hata wengine wameenda kule Ivory Coast, uwanja ndio ule wanaotumia, yaani mechi zote wanatumia. Kwa hiyo yawezekana Ethiopia pia wakatumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na umeshauzoea sana mchezo na Kongo ule wacheza vizuri, tazama uwanja wanaujua muda mrefu.
Yes, walicheza
Yes.
Yes.
vizuri. Uwanja, unajua uwanja mzuri hauhitaji muda ni kuuzoea, lakini uwanja mbovu ndio inahitaji muda mrefu kuuzoea.
Yes.
Yes.
Pancras baada ya ushindi inawezekana Pancras hakuwa na matumaini kabisa hata lakini baada ule ushindi nafikiri hata wewe mwenyewe umekuwa surprise sana kwa sababu ulizungumza hapa kwa namna ambavyo Guinea wamekuwa na wachezaji bora ambao wanacheza kwenye ligi kubwa tofauti tofauti, na hukuamini kama Taifa Stars tunaweza kwenda kupata matokeo tukiwa ugenini.
Yani of course, of course. Yes. Yes, of course nilikuwa sina matumaini na Taifa Stars kupata matokeo kwa sababu ukiangalia on paper Guinea ni timu ambayo imetuacha kwenye viwango vya juu sana. Alafu ukiangalia wachezaji ambao wao ni wana wachezaji wengi professional ambao wanacheza katika ligi tofauti, wanacheza Saudi Arabia, wanacheza Ufaransa, wanacheza Spain, kuna wachezaji wanacheza Celta Vigo, kuna wachezaji wanacheza Lille. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani wao walikuwa na wachezaji wengi professional wazuri, walikuwa wana uwezo wa sisi kutufunga. Lakini kwenye hichi kitu ambacho nilikuwa nimeuona kwenye ule mchezo, kitu cha kwanza, kwa upande wa kocha, kocha alikuwa ameamua kwa asilimia kadhaa kujilipua kwamba leo naenda kutafuta matokeo, lakini katika kitu ambacho alikuwa ameamua kujilipua, lakini katika kitu ambacho bado kilikuwa kinamfelisha, unaangalia idadi ya wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kutafuta goli. Hatuna wachezaji ambao tunaweza kusema wapo kwa ajili ya kutafuta goli. Ukiangalia striker kama striker namba 9 ambaye unaweza kusema ni typical namba 9, alikuwa ni mchezaji mmoja ambaye ni Waziri Junior. Ukiangalia Clement Mzize kwa sasa, Miguel Gamondi amtumii sana kama striker wa mwisho. Yeah, of course Taifa Stars mimi naona kitu ambacho kilikuwa kimetusaidia zaidi upambanaji ule wa wachezaji wenyewe binafsi, upambanaji walivyokuwa wamepambana, walivyokuwa wanaangalia kipindi cha kwanza walikuwa wanasema hii ndio Taifa Stars ambayo ilikuwa imefungwa na Ethiopia.
Wakati yes.
Ilikuwa imesare na Ethiopia.
Imesare.
Mbona kama wangekuwa wamecheza hivi siku zile tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hata magoli matatu au mawili. Lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wamepambana siku zile, ni kitu kizuri ambacho kila mtu alikuwa amefurahi. Hata mimi binafsi bwana, ule mchezo nilifurahi sana kwa kweli.
Na kitu kingine Mwanaidi bwana, nilichokiona, kwa nini nilimweka Cyprian Kachwele? Angalia alivyoingia akitokea sabu, dakika ambazo alicheza, unaona kuna kitu anacho yule kijana. Ana nguvu lakini ana uwezo wa kupambana na mabeki, ana spidi vile vile. Tofauti na Waziri Junior ambaye alianza katika ule mchezo, bado ana ule slow, hana uwezo wa kibaki na mabeki wawili watatu, uwezo wa kupenya bado hana. Akichukua mpira unaona mara nyingi alikuwa anasubiria wenzake waje, anaangalia mpe nani, anarudisha mpira nyuma, wanaanza tena moja. Lakini ukiangalia kwa dakika alizoingia Kachwele unaona kuna kitu alikuwa nacho. Kama angeanza katika ule mchezo, naamini kuna kitu kilikuwa kinatengeneza kikubwa katika safu ya ushambuliaji, lakini hakuanza na ni mipango ya kocha.
Mshambuliaji
Lakini katika kikosi ambacho mimi nilikiweka, nilimweka Cyprian Kachwele kwa sababu ni mshambuliaji ambaye anacheza katika soka la kulipwa, na uzuri wake katika klabu ambayo anaichezea Vancouver Whitecaps ya kule Canada, anaanza katika michezo mingi sana, na unaona kadri anavyoanza anatupia. Kuna kipindi aliumia, alivyorudi kaanza kwenye kikosi katupia. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri kwenye klabu yake, hata kwenye timu ya taifa kama kocha ataamua kumtumia na kuanza kwenye kikosi, naamini kuna kitu kikubwa sana bwana mdogo anakuja kukiofa kwenye timu ya taifa, Taifa Stars. Na uzuri wake pia Mwanaidi, tuna washambuliaji sasa hivi wengi wenye kariba nzuri ya kupambana kule mbele.
ya Taifa Stars. Yes.
Clement Mzize mara kadhaa Gamondi anamtumia kama winga ya pembeni ambaye anaingia kati.
Anaimudu nafasi hiyo, lakini vile vile hata akiwa kwa namba 9 anamudu. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtaji mkubwa wa namba 9 kule mbele. Kwa hiyo naamini hata Kevin Pius John kama atapambana, atafanya vizuri kwenye klabu yake ambayo yupo, na imani mtaji wa namba 9 hivi sasa tunao wengi, na naamini kadri siku zinavyozidi kwenda Taifa Stars ya vijana inazidi kujengeka. Na unaona baada ule mchezo, unaona yani kila mchezaji anasema hii ndio Taifa Stars ya vijana sasa.
Taifa Stars ya
Yes.
Yes.
vijana, yes.
Ni kana kwamba yani na ile nilichokipenda kitu kingine Mwanaidi, licha Pancras aliongea kuwa mizani ya wachezaji wa Taifa Stars na Guinea ni tofauti.
Na Guinea.
Wachezaji wa Guinea wengi wanachezea soka la kulipwa na ligi kubwa kidogo barani Ulaya na sehemu nyingine, lakini ukiangalia fighting spirit ya Taifa Stars ndio iliwasaidia wachezaji, walijitoa kwa 100% kuona wanapata ushindi katika ule mchezo, ndio kitu kilichosaidia. Na timu nyingi za Afrika, Mwanaidi, zimekuwa hazina fighting spirit ndani ya uwanja. Wana wachezaji wengi waliocheza soka la kulipwa barani Ulaya, lakini fighting spirit ndani ya uwanja hawana kabisa.
Hakuna.
Timu kama Ghana, yes, angalia timu ina wachezaji wengi waliochezea soka la kulipwa barani, tena ligi kubwa kubwa, lakini ukiangalia aina ya wachezaji wao, wachezaji kupambana uwanjani
Kweli ukiangalia hata Ghana of course.
Imekuwa tofauti
hamna kabisa. Kwa hiyo unaona Taifa Stars iko walikimudu, waliona mashabiki wanataka kitu gani, na ni kweli wamekitimiza ndani ya uwanja.
ndani ya uwanja. Na hata Mudathir Yahya alikiri na kusema kwamba kilichofanya wapate matokeo mazuri ni upambanaji na kujituma kwa 100%, kwa sababu timu ambao walikuwa wanacheza nayo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri na wakubwa ambao wanacheza kwenye ligi tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Na kuhusu Watanzania kuwasema ni kawaida. Tunakumbuka hapa Ivory Coast kwenye michuano ile ya AFCON ambao walikuwa mabingwa, mchezo wa kwanza kilitokea nini uwanjani? Mashabiki waliwarushia mpaka vyupa, walirusha mawe, ilikuwa vurugu kwa sababu yes, wanaamini kabisa wana kikosi kizuri, lakini kwa nini wachezaji wanacheza kama vile yani hawapambani kupambania taifa?
Yes, vunja vunja gari yani, alafu tunafanya vibaya.
Lakini michezo inayofuata baada ya Ivory Coast kupita kama best loser, umeona nini kilitokea?
Ya kwenye playoff.
Unajua Mwanaidi, nikwambie kitu. Unaposemwa ndipo unajua mimi nakosea wapi. Na ndio maana
Kabisa.
Yes, of course.
hata Mbwana Samatta wakati anahojiwa, kwa nini Watanzania wanakusema sana, wanasema ukiwa kwenye timu ya taifa ufanye vizuri, akasema mimi nachukulia yale maneno kama ni challenge kwangu, jinsi gani nifanye kuweza kulisaidia taifa langu. Kwa hiyo ndio maana uliona Ivory Coast baada ya Didier Drogba pia kumind na wa mashabiki kuwarushia vyupa, wakaona kuna kitu kweli tunakikosea, tunawakosea mashabiki kuona kana kwamba tunafanya vibaya uwanjani. Mwisho wa siku fighting spirit ikaongezeka, akabaki kocha mzao ambaye mpaka hivi sasa yupo. Unaona timu hata hivi sasa Ivory Coast wanacheza kwa spirit ya hali ya juu sana, kana kwamba kuna kitu nakigombania kumbe ndo kwanza wanaenda kufuzu kwenye AFCON.
Wanakigombania kwenye AFCON, yes.
Kwa hiyo unaona fighting spirit kwenye timu kuna muda inachukua uwanda mkubwa timu kufanya vizuri.
Uwanja mkubwa za kufanya vizuri.
Yes.
Haya bwana, huyo ni Said bin Saidi pamoja na Pancras wakiweza kusummarize ama kuelezea kwa kifupi kuhusiana na mchezo ambao ulipigwa kati ya Guinea pamoja na Tanzania. Na kwa sasa kundi limekaa hivi: Kongo anaongoza akiwa na pointi 6 baada ya kushinda michezo yake yote miwili dhidi ya Guinea, lakini pia dhidi ya Ethiopia. Lakini tunaofuata ni sisi wa Tanzania tukiwa na pointi zetu 4 baada ya kutoa sare mchezo wa kwanza tukiwa nyumbani, lakini tukapata ushindi mchezo wa pili dhidi ya Guinea tukiwa ugenini. Kwa hiyo tuna pointi 4. Anayefuata ni Ethiopia akiwa na pointi alama yake 1 baada ya kufungwa na Kongo, lakini pia kutoka sare na Tanzania.
Alama moja.
Lakini wa mwisho kabisa ni Guinea ambaye ana pointi 0, hajaambulia chochote kwenye michezo yote ambayo amecheza, amefungwa na Kongo, lakini wa Tanzania naye tukaenda tukampiga kule kule nyumbani kwake. Na mchezo wa kwanza pia alifungwa akiwa nyumbani, alikuwa ugenini na Kongo, alikuwa nyumbani Kongo, kwa hiyo akafungwa na Kongo.
Alikuwa ugenini. Kongo alikuwa nyumbani, yes.
Lakini pia Tanzania tukaenda tukaongezea kidonda pale pale ambapo alipata kidonda cha mara ya kwanza. Kwa hiyo yes, kwa hiyo ana pointi 0 kabisa akiwa chini kwenye kundi letu ambalo limekaa hivyo.
Wenyewe wanasema walifumua mshono.
Nimekutajia Kongo, Tanzania, Ethiopia, Guinea ni wa mwisho. Tusubiri sasa mashindano yakija kuendelea tena kwa awamu nyingine.
Yes.
Kwa sasa hivi wachezaji wamesharudi kwenye timu zao kuhakikisha wanaendelea na majukumu yao mengine. Sasa Simba Sports Club, Pancras pamoja na